Na vyombo vya habari, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Mwanaisha Ali Saidi huko ofisini kwake Vuga mjini Unguja amefafanua juu ya mabadiliko ya mfumo huo.
Tutaanza Jumatatu tarehe 17, malipo yote ya kodi za nyumba yatakuwa kwa control number. Kwa ule utaratibu wa zamani wa kulipa benki moja kwa moja utakuwa umesitishwa, na akaunti zetu zote za Unguja na Pemba hazitoweza kupokea malipo ya kodi bila kupata control number. Control number hizo zitakuwa na utaratibu wa aina tatu. Kwa wale ambao wana madeni itabidi wafike ofisi za shirika la nyumba kwa ajili ya kupatiwa control number. Na kwa wale ambao hawana madeni na wako tayari kulipa kodi zao za mwezi na wanalipa kila mwezi, hawa watapokea ujumbe wa control number kila mwezi, watapata bili yao na control number zao watapokea kwa mwezi. Na hata wale ambao mtu anataka kulipa in advance, labda anataka kulipa kodi ya miaka miwili kabisa kuanzia leo au mwaka mzima, huyu itabidi aje shirika apate control number ndio aweze kulipa.
Aidha, mkurugenzi huyo amewataka wateja kwenda kuhakiki mikataba pamoja na namba zao ili kuondoa changamoto kabla ya kuanza kwa huduma za malipo.
Kuna namba ya simu mtu ameshahama lakini yuko mtu mwingine, bado tunawasiliana na mtu ambaye hayupo mle. Na pia tuna namba za marehemu, watu wameshakufa lakini bado huku simu tunazo na anayekaa na tunapiga simu, kumbe simu mwenyewe ameshakufa. Kwa hiyo tunaomba sana wateja wetu wote waje kuweka taarifa zao za simu sahihi, na pia tunasema Kiingereza kwa update, yani mpaka majina, kila kitu, ili huyu mfumo mpya tulioanzisha wa malipo uwe unafanya kazi vizuri.
Abdallah Othman Ali ni mchambuzi wa mfumo wa shirika la nyumba. Amesema mfumo huo utawezesha kuhifadhi data kwa umakini sambamba na ukusanyaji mapato kwa utaratibu mzuri, huku mtaalamu wa mifumo wa shirika hilo Hafidh Mahfudh Haji akiwasihi wapangaji wa shirika hilo kuyapokea mabadiliko hayo.
Mfumo ambao utakuwa unatumika kwa ajili kwanza kuhifadhi taarifa za wapangaji wetu wote, na umewezeshwa katika muundo ambao utaweza kuhifadhi vizuri taarifa zetu ikiwemo za madeni pamoja na taarifa zote zinazohusiana na mpangaji. Kwa mfano, labda mfumo wetu una uwezo wa kucheck every by usiku saa 6 ukaangalia labda nani mkataba wake ume expire na lini anatakiwa kuja kurenew.
Wateja wapokee haya mabadiliko ya kwamba kwa sasa tutaondosha ule urasimu wa kwenda na kurudi. Itakuwa bili yako inakujia mwenyewe nyumbani kwa kupitia message ambayo then na wewe unaweza kuilipa kwa kupitia either PBZ wakala au unaweza ukailipa kwa PBZ mobile banking, au hata mwenyewe ukiamua unataka kwenda benki unaweza kwenda, lakini kutakuwa kuna control number maalum ambayo utatumiwa kwa ajili ya kufanya malipo hayo.
Mfumo huo wa kidijitali uliolenga kuondosha changamoto baina ya shirika la nyumba na wapangaji wake unatarajiwa kuanza tarehe 17 Januari mwaka huu. Hadija Hassan, ZCTV Habari.